Bana, ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi nilisema na habari njema kwa wakazi wa Kigamboni.
Home sweet home.
Home sweet home. Mwalimu awaahidi wananchi Kigamboni kivuko bure.
Salum Mwalimu Choma hiyo.
Sasa mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma Salum Mwalimu ameahidi kuwa wananchi wa Kigamboni hawatolipia tena kivuko iwapo watamchagua kuwa rais Oktoba 29 mwaka huu. Sasa amesisitiza kwamba changamoto ya usafiri wa vivuko vinavyotumika kuingia na kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam ni suala linalogusa maisha ya kila siku ya maelfu ya wananchi wanaotegemea usafiri huo. Anasema sijawahi kuamini wananchi wa Kigamboni kulipia gharama za kuvuka kivuko. Jambo hili linaniumiza kama Mtanzania. Hata mimi nikivuka nalipia, inaniuma. Nikichaguliwa, suala la wananchi kulipia gharama za vivuko itakuwa historia. Gharama zote zitatolewa na serikali hii. Kwa hiyo hii ni huduma kama huduma nyingine.
Salum Mwalimu huyo.
Salum Mwalimu huyo.
Kamaliza.
Sasa kama haya anayozungumza mgombea wa Chauma Salum Mwalimu, wewe unayahitaji, si ndio? Ni kufika kwenye kituo chako cha kupigia kura tarehe 29. Na sio tu ufike, fika alafu nenda ukapige kura.
Kama unataka kwenda Kigamboni bure, kama ulivyosikia,
Ewa, kama ulivyosikia 29.
tarehe, amka mapema,
Amka mapema, nenda.
shika kichinjio chako vizuri,
Ewa kabisa.
nenda kwenye ukuta ule, hakikisha tena kwa mara nyingine nimo,
Ewa,
alafu maliza shughuli. Na unasemaje baba?
uko sahihi kabisa, kwa sababu kura yako ndio nguvu yako,
Yaani ndio njia yako.
kura yako ndio sauti yako.
Yaani ndio ufunguo wako.
Chapa tiki kura yako kwa kesho yako.